Oye! Ilemi oye! Asante, nashukuru Mheshimiwa Dr. Tulia kwa nafasi hii. Ndugu zangu wa Ilemi, mkutano huu leo ni wa Dr. Tulia, na hivi nimepata nafasi hizi chache za kusalimia na mshukuru Mwenyezi Mungu. Nina vipaumbele vyangu 7. Jana ambao mlikuja kunisikiliza pale Masewe, niliongea vipaumbele viwili. Leo kwa haraka haraka walau niseme tu juu ya elimu. Kwangu mimi nishukuru kwanza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Dr. Tulia amekwisha sema Chama cha Mapinduzi kimefanya nini mpaka kufikia leo kwenye eneo hilo la elimu kwa kata yetu hii ya Ilemi. Lakini shukuru vile vile Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake kwenye shule ya sekondari Lyoto ilileta milioni 40 zimefanya kazi ya kujenga madarasa pale 6. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi vile vile ilileta milioni 6 kwenye shule hiyo hiyo ya Lyoto Sekondari kwa ajili ya matundu ya vyoo. Ninachotaka kuwaambia ndugu zangu wa Ilemi, kama alivyozungumza Dr. Tulia, tutakwenda pamoja, tumejipanga kikazi, na haya aliyozungumza kwenye ilani anayozungumza Dr. ndio ambayo mimi ningeweza kuyazungumza kwa sababu ilani ni moja ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini tu niwajulishe tu kwamba nitashauriana na kujadiliana nyinyi, lakini mawazo yangu makubwa katika shule hii ya sekondari Lyoto ina kidato cha kwanza mpaka cha 12. Moyo wangu mimi utaridhika sana, naamini mtanikubalia. Shule ile tungependa sasa tuifanye ifike kidato cha 6. Tutakwenda kuomba kibali ili tuongeze madarasa kwa ajili ya kidato cha 6, kwa sababu eneo la ujenzi pale ni kubwa, linatosha kuifanya sekondari ya A level au kidato cha 6. Sambamba na hayo, umemsikia dokta hapa, Dr. Tulia, kwamba kuna misaada imetolewa ya kompyuta na vitu kama hivyo. Sasa vitu hivyo vinapaswa vitunzwe kwa usalama. Shule zetu hizi zote za sekondari na shule za msingi zinapaswa zikae katika mazingira ya kiusalama, na hivi nitajitahidi, nitaongea nanyi, tutashauriana ili kuweka uzio katika hizi shule zetu kwa ajili ya usalama. Lakini vile vile shule zetu zote hizi za msingi na sekondari zinahitaji matundu mengi zaidi ya vyoo. Kwa hiyo tutafanya kazi yote hayo ni katika kujaribu kuboresha miundombinu ya vyoo na watoto wetu waweze kusoma au kupata elimu nzuri katika shule hizo. Lakini jingine, si vizuri sana kila mwaka kufanya shughuli za dharura. Shule hizi bado kuna upungufu wa vyumba vya madarasa. Hilo nalo itakuwa jukumu langu nanyi kuona ni vizuri wakati fulani, sio mpaka tustukizwe kwamba mwaka huu watoto wameongezeka ndio tunaanza kufukuzana kujenga madarasa. Ni vizuri tukaanza kujiongeza mapema, tufanye hesabu ndani ya miaka 5 huwa tunajenga au tunaongeza madarasa mangapi. Basi tuanze mapema wenyewe kwenye shule zetu za msingi na sekondari kuongeza madarasa kabla ya udharura ambao huu utatufika na wakati tutakuwa hatuko vizuri. Ndugu zangu wa elimu, tunawashukuru sana sana kwa nafasi hii fupi niliyopewa, lakini tutaendelea kuongea na naomba kwenye mikutano yangu mingine mwe mnajaa ili mnisikilize dakika 40, saa moja niongee vipaumbele vyangu vyote. Lakini jana niliongea walau vipaumbele viwili cha afya na barabara. Leo walau nimegusia kidogo kipaumbele hiki cha elimu. Takwenda kuzungumza juu ya mazingira katika kata yetu ya Ilemi, takwenda kuzungumza masuala ya usalama katika kata yetu ya Ilemi, lakini basi hata mambo mengine ambayo yako kwenye ilani vile vile na ambayo amezungumza dokta juu ya bima ya afya. Haya mimi mwenyewe nitayashikia bango kuhamasisha kwa nguvu zangu zote watu wa Ilemi, basi tuhangaike pamoja na kwamba barabara zitatengenezwa kuwa nzuri na tutakuwa tunateleza vizuri, lakini basi tujali afya zetu.
Tujali afya zetu kwa bima, kwa mpango wa bima ya afya kila kaya pale itakapowezekana. Basi kwa kumalizia, niombe tu mwenyewe kujiombea kura tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Ndugu zangu, naombeni mnikumbuke kwenye maombi yenu. Asante sana. Lakini vile vile naomba nimwombee kura nyingi za kumwagika Dr. Tulia Ackson, mbunge wetu mtarajiwa Mbeya mjini. Na mwisho nimwombee kura nyingi za heshima mgombea wetu wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Rais John Pombe Magufuli. CCM oye! Asante mbunge mtarajiwa kwa nafasi yako.